Ya Homa Bay wanatarajiwa kumfikisha mahakamani mama mmoja kwa kumchoma mwanawe wa miaka 9 na maji ya moto kwa sababu ya madai kuwa alikuwa ameiba shilingi 50. Mtoto huyo kwa sasa anaendelea kupata nafuu katika hospitali ya Ndhiwa baada ya kuchomwa na maji yaliyochemka. Mary Mwoki na taarifa kamili.
Hospitali ndogo ya kaunti ya Ndhiwa kwa sasa ni nyumbani kwa Pablo Otieno mwenye umri wa miaka 9. Kijana huyu anauguza majeraha ya moto baada ya mamake kumwagia maji ya moto kwa madai ya kumwibia shilingi 50. Afisa mkuu wa hospitali ya kaunti ya Ndhiwa Nicodemus Odundo anasema mtoto huyu anaendelea vyema kwa sasa.
We admitted the boy in our wards. We have been with him for 2 days and we have been treating for burns on both hands. The boy is doing well. We have put the boy on antibiotics and both injection and topical antibiotics. And the boy was in pain, obviously, and there were a lot of blisters on the hands because of the burns, and we managed the pains and we managed to calm the boy down.
Hata hivyo, Odundo anasema bado Pablo anahitaji matibabu maalum.
To transfer the boy for specialist treatment at Homa Bay County Referral Hospital because we have realized that the burns are circumferential and involving the wrist joints and the interphalangeal joints. So specialized care is needed, and we are thinking that he could get those treatment at our county referral hospital.
Chifu wa eneo hilo Cyprian Obonyo anasema mama huyo alimficha Pablo ndani ya nyumba kwa zaidi ya wiki moja bila matibabu ya aina yoyote, labda akihofia adhabu baada ya tukio hilo. Obonyo anaongeza kuwa alienda kumwokoa mvulana huyo na kumpeleka hospitalini punde tu wanakijiji walipomjulisha kisa hicho.
Pata information ikawa kulikuwa na mtoto ni kama mamake alimchoma juu ya kuiba singi elfu, singi mia, singi 50. Kapata ni kwamba alichomwa akawekwa ndani ya nyumba ili asionekane. Nilimchukua pamoja na mama yake tukaandamana mpaka police station, mwishowe tukafika hospitali na mtoto akawa admitted.
Polisi wanasema wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho, mama huyo akitarajiwa kufikishwa mahakamani. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.